Amen. Ongeza kigelegele kama unajisikia vizuri jioni ya leo. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mama Ngonela. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa naomba jioni leo sana majira haya, hata kama una shughuli na mambo unayoyafanya yasitishe, sikia neno la Mungu. Mungu mwenye hiyo roho anahitaji kusema nawe. Chukua Biblia, fungua ile Mithali sura ya 16, tasoma mstari ule wa 17 mpaka 25, kisha tutasoma ile Samueli. Tuanze hiyo Mithali 16 mstari wa 17 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuuzi wao. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. 25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Some Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 21 na wa 22. Wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kwa watu wake mwenyewe. Haleluya, haleluya! Makutano, usifuate vitu visivyoweza kukuokoa. Huu ndio ujumbe wangu jioni leo. Usifuate vitu visivyoweza kukuokoa. Kila mwanadamu chini ya jua ana mambo anayafuata, ana mambo anayaendea, ana mambo anayatenda, ana maneno anayaongea. Haleluya! Hakuna ambaye anasema naishi eti hakuna anavyovifuata, sio kweli. Awe na elimu, asiye na elimu, awe tajiri au masikini, roho ya mwanadamu chini ya jua ina vitu inavifuata. Haleluya, haleluya. Kila siku kuna vitu naviendea, na wakati mwingine ameviweka na moyoni, na wakati mwingine hivyo vitu vinaongea na yeye na anaviendea huyo mwanadamu aliye chini ya jua. Sidhani kwamba atatokea tu anaenda kuzini, anafuata uzinzi. Tena ule uzinzi unaongea naye. Unajua yule buzi nilikulipa shilingi ngapi siku hii? Hebu mtumie message, mwambie uko wapi, fanye mawasiliano. Ile nguvu ya dhambi ndani yake inaongea naye. Wakati mwingine anaweza kawa kazini, huko huko kazini, ile nguvu anayoifuata inaongea naye ili aliendee, ili aifuate. Na ndivyo ulivyo mwanadamu. Lakini jioni ya leo iko neema ya Mungu aliye hai. Taja sema na roho yako, sifuate vitu visivyoweza kuokoa nafsi yako, maana mwisho wake ni pabaya. Yuko Mwokozi jioni ya leo, akiingia ndani ya moyo wako anakata kiu ya kufuata vitu visivyoweza kuokoa. Yesu akiingia moyoni inakatwa kiu ya kufuata vitu visivyoweza kuokoa, visivyo na faida, vitu vilivyobeba mauti. Kabinti kae kabinti kana mambo kanayafuata. Kiangalia simu kana ma message ya mahawala, amenunuliwa Mchina, ni mambo anayafuata.
Na ana namna endeje, anatafuta nguo za kulalia ndiye anatembea nazo, hawavai nguo za ndani makusudi. Ana mambo anayoyafuata, anakuwa vivutio. Ni kama maandazi yameanikwa kwenye deli. Ile deli ya maandazi lazima lionyeshe maandazi ndani, aweza akachukua lindoo alafu anauza maandazi watu wayaona. Hivyo ulivyo kahaba, ndio mambo unayofuata za nguo zako ziko hivyo. Yuko Mwokozi leo haweza kukuokoa. Usifuate hivyo vitu visivyoweza kukuokoa. Hiyo ni mauti yako mwenyewe. Iko neema leo, yuko mwana wa Mungu aliye hai. Msalabani alisema amekwisha mwanadamu okolewe. Kwake tunakuwa salama Bwana. Mwanadamu anajianika kama maandazi. Kuna kitu kinaitwa madeli, wauza maandazi mpo, anachukua kile kinachoangaza. Hata kama mtu anapita njiani anaona huyo amebeba maandazi, huyo amebeba bagia. Hivyo ulivyo binti wewe, amejichora kamwili kila sehemu ameonyesha yukoje, unajiuza kama maandazi. Hakukuumba Mungu we hivyo. Unafuata vitu visivyofaa, ni mauti yako mwenyewe, na anajua kwa akili yako uwezo ukatoka. Hiyo ni nguvu. Wewe sema kila siku hakuelewi, za kulalia ndio atembea nazo. Amevaa suruali kama soksi, kuingiza sijui anavueje, kama mchola, akitembea anajitikisa. Wamuulize, dada unaishi wapi? Umekuwa bagia wewe, umekuwa mandazi, umekuwa vitumbua mwanadamu, umeporomoka. Yuko Yesu jioni ya leo aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, akili na kasa wa Bwana. Hatufuati vitu visivyofaa, tunajua mabaya tunayakataa. Amesema njia ya mwenye haki ni kujiepusha na uovu. Wewe uweze ukajiepusha na uovu, maana hajaingia mfalme. Akiingia huyu mwanaume tunajiepusha na uovu, unajitenga na mabaya, unavaa nguo yenye heshima, usilete majaribu. Kwa baba watu kutembea mwanjani shida. Dada unaishi hata kama hakuwa na shida na wewe, unafuata vitu visivyofaa. Na hapo hapo shetani anaongea naye, hey, watakusemesha hii. Unaona wewe na wewe mkisemesha kwa kweli umependeza, umeumbika. Kuna siku utakuwa kama ni mti, alafu wewe roho yake taripoti ipata msala uliokuwa unaufuata. Mambo yanaendea na msala, mambo anayotenda mwanadamu yana msala mbele yake. Heri ungetubu leo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako unaacha kufuata vitu visivyofaa. Watu wanatembea kufuata vitu visivyofaa. Ni mchawi anaweza kuroga tu, kuletea madhara wengine. Kiona mtu amejenga kanyumba kazuri, ameshainua hila, na yeye anajenga nyumba ya nini? Ama zangu ama zako. Ndio mambo unayofuata. Nadhani utaloga milele. Wewe ni majani tu. Wanadamu wanapita, walikuwepo mababu na mabibi waliondoka. Mimi na wewe si wa milele hapa. Toka jioni leo, usifuate vitu visivyofaa. Yuko Mwokozi wako leo, haweza kukuondoa kwenye uchawi ulio nao. Acha kuloga, acha umalaya ulio nao, acha uangaji ulio nao, usiku kucha ulali. Yaani watu wanapata vitu vya ajabu. Mwingine unamkuta kabisa ndiye amenunua hatari kwa afya yako, ameenda kuifuata na hela. Haleluya, haleluya. Nimkuta jirani yangu mmoja juzi juzi tu, nikakuta ndiye anafukiza moshi. Nadhani exhaust ya gari. Kamwambia wewe nini? Sasa mambo tunahubiri wache. Yaani unaunguza mapafu, mwenye mapafu yupo anakuangalia unavyounguza. Baadaye waende hospitalini madaktari kuwasumbua wapime mapafu yana shida, ini na lenyewe ina shida. Kumbe shida uliingiza mwenyewe. Ulifuata vitu visivyofaa, visivyoweza kukuokoa, unafuata vitu vinavyokuua. Mwanadamu mpaka lini? Na unahubiriwa na unasikia. Ah, basi jirani nitupe tu. Akasokota akatupa huko. Lakini bado imekaa ndani ya moyo. Kutupa hivyo sio kuacha. Yukaweza kukufanya uache. Anakata kiu ya dhambi ndani ya wanadamu. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyemtoa Baba wa Roho, awe sadaka juu ya wanadamu, awe fidia yetu wenye dhambi. Tukienda kwake dhambi yapiga sauti inaondoka. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Tuna kwake kuna raha. Dhambi inapiga sauti, inamuelewa kwamba alishuka kuzimu kunyang'anya funguo, pepo hazina nguvu. Ah, mtamu mwana wa Mungu aliye hai, tena kushinda sega la asali. Akiingia ndani yako atageuza tabia na mienendo uliyo nayo. Huyu mwanaume ni hatari, akiingia ndani ya moyo anageuza kabisa. Watu wanafuata visivyofaa.
Visivyoweza kuwaokoa, na hataki ni nguvu ile. Wewe fikiri anaenda dukani, una hatari kwa afya yako. Nikamuuliza hivi, mimi kwangu pale getini, kwenye geti ningeandika tahadhari, mbwa mkali, usiingie hapa. Utaingia wewe? Eti utaingia kwenye hatari? Mbona hiyo inaingiza? Shetani amekamata fahamu na ni nguvu ndani yako. Kwa maana Mungu aliamua mtoe mwanao pekee awe fidia kwa ajili ya wanadamu. Kila anayempokea moyoni anakata kiu kufuata vitu visivyofaa, vitu visivyoweza kuokoa. Kwa Yesu akili inakaa vizuri Bwana. Hatufuati uovu, unajitenga na uovu, unakuwa mbali na mabaya. Tunafuata neno la Mungu. Anasema naye tafakari neno, anafuata mema yake mwenyewe, anafuata uzima wa milele Bwana. Maana umo ndani ya neno la mwana wa Mungu aliye hai, ndani ya hiyo neno umo uzima wa nafsi zetu. Nampenda Yesu wa Nazareti, amenitoa mbali. Ni kwa mwongo kama wewe, ni kwa mwenye hasira kama wewe, ni kwa msengenyaji kuzidi wewe. Dunia niliendea kushinda wewe, unayevaa nguo za kulalia nivaa hizo. Lakini alipoingia mwanaume alikata kiu, nisifuate vitu visivyoweza kuniokoa, kanigeuza niwe mwingine Bwana. Maana amesema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondoka. Wewe ukoje mwanadamu? Na anasikia neno akataa moyoni, tasalimika kweli? Amebaki na dini tu. Watu wana dini, hata zile za kilokole, dini gani zote ni dini tu. Ukifuata dini huna wokovu tena, utaendea mauti yako mwenyewe. Yuko mwanaume mmoja tu aliye wokovu kwa mwanadamu, hana dini, ana watu kwake. Tutaripoti kila mmoja apate ijara ya matendo aliyotenda, hata hukumu dini na hana dini. Amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwa maana mweni Bwana. Leo unakataa kuapa kwamba wewe Bwana akutoe kwenye vitu vinavyoviendea visivyoweza kukuokoa hivyo. Mtu anatembea tembea na hawala, ana mameseji yameandikwa kwenye simu, yeye anadhani yako kwenye simu, kumbe yamo moyoni. Shetani anatesa wanadamu chini ya jua. Ana mizizi anadhani anapita chini ya uvungu, kumbe mizizi imo moyoni. Anatembea na roho ya uganga. Anamkuta huyo huyo, nimekutumainia Bwana. Wewe acha uongo, vitu vinavyofuata ni vya Bwana hivi. Bwana amekuelekeza hayo na wala naye. Mpaka lini maisha hivyo mwanadamu? Mungu wa mbinguni akusaidie leo, akupe neema kufunguliwa fahamu, akupe neema kugeuka. Acha kufuata vitu visivyoweza kuokoa nafsi yako. Geuka jioni ya leo, acha unaendea mama, acha mambo unaendea. Neno la Mungu linasema kuna mambo mtu, kuna njia anaweza kaiendea mtu akaona sawa machoni pake, kumbe mwisho wa hiyo njia ni mauti. Ndio hizo njia ulizonazo wewe, ndio hayo mambo unayoendea. Ndio maana tukija kwa Yesu hatutembei kwenye njia zetu, hatufanyi matakwa yetu, hatufanyi mapenzi ya mwili yetu, tunafanya mapenzi ya Mwokozi anayeweza kutuokoa nafsi zetu tukawa mbali na dhambi. Hatufanyi ya nafsi zetu. Unakataa kufuata mwili wako wala nia. Iko njia inaonekana machoni pa mtu kana kwamba ni njema, mwisho wa hiyo njia ni mauti. Hata mchawi anaporoga kana kama kuna njema na ametumainishiwa kwenye uchawi. Haleluya, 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 haleluya. Yaani shetani anaongea nao kama kuna kitu atapata katika mwili. Utachukua vyakula vya wengine, akilima viazi anahamisha vya kwenye shamba la mwingine, ni kana kwamba kitu kizuri. Hiyo njia ulio nayo mbele yako iko mauti mwanadamu. Yuko aliye njia na kweli na uzima, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Acha wizi ulio nao na jizi ya rahoni. Mtu anasaga unga haukai, ninachukua hela zinachukuliwa kijani, shangaa hela zimeishi. Mpaka lini kazi mbovu hizo? Naona ibua hela, okoka. Kaka Yesu aingie moyoni, ageuze mienendo yako, akutoe kwenye hizo vifungo, akutoe kwenye hizo nguvu. Kwake tunakuwa salama, tunatolewa kwenye hizo nguvu Bwana, tunahesabiwa haki na mfalme wa wafalme, tunawekwa ulinzi na Baba wa mababa. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Toka jioni ya leo, acha mambo yanayofuata. Anainua mguu mtu anaenda kusengenya. Hainuaji mguu kwenye mema, ni kuteta. Mema habari gani?
Na nini? Akiinua mguu anaenda gesti, anaelewana hawala. Akiinua mguu anaenda mnadani, anaenda jitembeze wamsemeshe. Hata ukimkuta amekaa pale nyumbani kwenye biashara yake, anawaza tu mauzinzi. Kwanza amevaa kasketi kama akifanya hivi makusudi, mmekuwa vibama vivyoza. Kaka lini hayo mambo unayofuata? Mambo ya ajabu yasiyofaa. Hata wachawi huwa wanaongea, kwa kweli nimefanikiwa. Unafanikiwa kwenye dhambi. Kila anayefuata dhambi anafuata mauti yake mwenyewe. Yuko Mwokozi wa ulimwengu akiingia ndani ya moyo wako, unageuka unakuwa mwingine Bwana. Unaacha kuloga, unaacha hila, unaacha mizizi na matendele, unaanza kumfuata Kristo moyoni ili na uzima wa milele. Tunaacha vyote, unaacha kutegemea waganga wa kienyeji, unarudi kwa Mungu muumbaji katika roho. Haleluya, haleluya. Nisoma hiyo mithali, anasema yaani mwenye haki siku zote anajitenga na uovu. Yaani Yesu akiingia ndani yako, akaingia ndani yako, unajilinda kujitenga na uovu. Hata katika hata na usio utaki uovu mwingine. Mwenye haki anajilinda, wewe unajilinda. Anasema mtu ameokoka anajianika karibu shetani mpaka chumbani. Unamkaribisha, wanakaribisha joka chumbani. Ingia tu. Chochote kitaka kuja, ingia mpaka chumbani ukae humo moyoni. Unajilinda wewe. Sio unafuata njia ambazo zinaenda kupeleka upotevuni. Yaani mtu hata kama amekwazwa hivi, kama alichelewa. Mjilinde. Mwenye haki Kristo akiingia ndani, unajilinda. Mwovu asimguse. Mwovu bye bye. Yaani hata kama ungekutana na malaya akisema dada bye bye, unasema hivi. Wewe uanze kuchekesha kama wewe ulivyo. Mimi malaya. Chini. Bajani tatu. Shetani atafanya kwako. Yukaweza kukufanya uwe salama. Niingie neema ndani yako. Ujilinde na uovu. Yesu akiingia ndani ya moyo wako Bwana. Mwanaume akiingia moyoni, unajilinda na uovu, unajitenga na uovu, unajitenga na waovu. Hata ungewakuta wasengenyaji omba malaya, ambia acha umalaya. Lazima ujilinda vizuri. Acha hayo unayoendea. Unawaambia ushirikiani nao. Unajitenga na walionayo na kuambia. Ni Yesu akiingia moyoni, huyu mtu hafuati yale, anajua hii ni hatari. Nikifuata haya hataniokoa. Nikiyaendea haya nitakuwa salama. Anapambanua, akili zimekaa sawa. Umeingia ufahamu wa kimungu. Ndio maana afadhali upate ufahamu kuliko pesa. Ufahamu wa kimungu ukiingia ndani yako una kitu cha thamani. Maana jitenga na uovu. Wewe unaelewa hili Mungu amekataa, haliwezi ili kuniokoa. Haleluya, haleluya. Wewe unakoje makutano na wewe ni shahidi, changamoto ya kutana nazo, unajitenga na uovu. Katika changamoto unakaa kwenye neno, unatafakari neno, unalifuata neno wewe. Yuko jioni yeye ndiyo neno mwenyewe. Fungua moyo, ingie ndani yako jioni ya leo, ageuze mienendo ulio nao Bwana. Akiingia ndani ya moyo wako, hutafuata vitu visivyofaidi kitu. Yaani hata mzinzi saa hizi nimpe karatasi aandike faida ya mzinzi. Kuna faida humo? Lakini bado na mahawala. Bora bado mzinzi. Hata muongo una faida gani kwenye uongo kama sio mauti yako mwenyewe? Na ile pepo inaongea na watu, ukipiga uongo ukafanya hivi na nini na nini utapata hiki. Unadhani kuna cha maana? Acha shetani asikufanye kama wewe mazingaombwe. Amechezea watu shetani. Hata wanaenda minadani kwa mikusanyiko humo, wanakuja watu wenye mazingaombwe. Anamwita binti, alafu binti anataka yai. Ndivyo anavyokufanya wewe shetani. Kana kama kwenye dhambi kuna faida, kumbe nakuchezea mazingaombwe, ndio maana kwa yule yule. Na hakuna chochote anachokudanganya, matokeo hayapo. Kuliko kwa muumbaji pekee, mwana wa Mungu aliye hai. Kwake ni urithi na Bwana, kwake tunakuwa salama. Hatuwezi kudanganywa na ibilisi na jilinda na uovu. Maana jua mimi sicheze kwa mboni mimi. Siwezi kufanya haya. Wewe fikiria, wanajengelea, wanajengelea, wanaingiza watu. Waingie humo shilingi 200 wala mazingaombwe. Alafu anaingia 200, mtu anaweka karatasi mdomoni, zinatoka pipi. Eti sikuchezea akili za wanadamu. Kama watu wanachukulia ni macho. Hapa anashangilia, hey, hey, zimetoka pipi. Jamani, ametoa pipi. Eti ni pipi zile kweli? Ndivyo na wewe kwenye dhambi alivyokuchezea. Wala hakuna mafanikio kwenye dhambi.
Anakuchezea kama zingaombwe. Original ni kwa Baba Muumbaji, kwenda kutenda yaliyo yake, kulifuata neno lake lililo hai. Ndani ya hiyo neno kuna uzima wako mema milele, uko usalama wa nafsi yako. Geuka leo, acha hayo unayofuata, acha uongo unaofuata, acha uchawi unaofuata, acha uzinzi, acha tamaa, acha hasira, acha uvuta bangi, acha uvuta sigara, acha umalaya mwanadamu. Hayo unayofuata haiwezi kukuokoa. Hiyo ni mauti yako mwenyewe, wala haujawa salama. Yaani mtu mpaka anavunja mji, kilichoanza ni hasira. Maana si babaishaji. Kwa sababu umefuata pepo la hasira, nitakuendesha. Ninapoingia kwanza ninakubembeleza. Ni kama lenyewe unaliweka nyuma kwenye basikeli yako. Nimechukua lift. Ukiendelea ninaongea na wewe. Naendelea ninaongea, baadaye nakuchukua wewe. Ninakurudisha nyuma, lenyewe inakuendesha. Achana naye, usiseme. Kanunue vege mzungu. Nimeanza kuendesha. Wenzao tuna shake mega. Toka shetani usiniendeshe. Tunakataa tulio ndani ya Kristo. Hatutembei nayo. Hatuendeshi na Ibilisi. Maana ameingia Mwokozi mwenye uwezo na mamlaka, Alfa na Omega. Akiingia ndani ya moyo tuko salama. Anapewa talaka Ibilisi. Natembea na mfalme, namfuata yeye nipate wokovu wa nafsi yangu. Hayo unayofanya mauti yako mwenyewe. Tunakataa. Nimekuhubiri nilikuwa nanuna kuzidi wewe. Siku mtaki nikwaza alikosea. Tena hata kiniita sitaki kuitika. Nifuata kwa sababu nilikuwa mjinga. Na wewe unafuata kwa sababu ya ujinga. Yuko anayeondoa ujinga ndani ya mwanadamu, anatia ufahamu wa rohoni, anaitwa Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako jioni ya leo, ataondoa ujinga wa Bwana. Utafuata vitu visivyofaidi kitu, utamfuata Mwokozi aliye hai, ili aiokoe nafsi yako, iwe mbali na dhambi, iwe mbali na mauti, iwe mbali na jehanamu milele. Kwake tunakuwa salama. Shetani ameacha watu waende kwenye dini, wanafuata dini zao, wanaendelea na mambo yake. Nasali, ukisema okoka nasali na mimi. Wewe ana shida ya kusali. Sasa hivi anawaambia nendeni. Makanisa marefu haya ya kilokole yote tunajua yote ni madini. Angalia maisha anayoishi mtu. Ameokoka kweli? Yaani ni kawaida mpagani tena mara mbili. Mambo anayofuata hayafai, hayafaidi kitu, ni potevu, ni mauti. Wanaingia sasa hivi mpaka na hawala kanisani. Anaingia na loga ni kwa wakala. Wanaingia na miungu, wanafuata vitu vya ajabu. Sio wewe unayenisikia, sio wewe unayenitazama. Sikia hili neno, pona leo. Tauka, acha kufuata vitu visivyoweza kukuokoa mwanadamu. Yuko Mwokozi mmoja tu, tumfuate yeye aliye hai milele. Alishuka kuzimu, amenyang'anya funguo. Siku ya tatu kutoka kaburini, yu hai milele. Akiingia ndani ya moyo wako, akili inakaa vizuri Bwana. Sio hivi ulivyo wewe. Shetani anamwendesha mwanadamu kichwa chini miguu juu. Yaani anaishi kinyume. Hapo anaongea naye mimi. Kwa hiyo unaongea na shetani. Mbona hivyo mfalme huyu? Wengine tunafunga mageti kwa tinted. Najua magari haya ya vioo vyeusi. Mtu wa nje akiangalia haoni mtu. Dereva anaendesha mle gari ndani kwa ndani. Wengine haya hawahusu. Kwa Yesu tunakuwa hivi. Tunakuwa kwenye ngome iliyo imara. Tena yeye anakuwa ni nguvu yetu na amani yetu. Yeye ndio salama yetu Bwana. Tunakaa ndani ya hiyo ngome iliyo imara. Kwake tunakuwa salama. Ikirushwa mishale haifiki, maana yeye ni ngao. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Mchawi anaelewa hiyo habari. Akirusha mshale hauingii, maana uko kwenye ngome. Wewe unafungua milango, akirusha mshale utaingia. Si mwongo, sina hasira, si msengenyaji. Akirusha mshale mchawi unaingia, maana huko kwenye ngome, uko wazi pepo. Akirusha hivyo nakukuta, na ataingiza vidole kwenye macho yako, vitaingia, utaanza kucheka. Anakuchezea, maana hutaingia kwenye ngome. Unafuata vitu visivyofaidi kitu ambavyo haviwezi kukuokoa. Tunaamua kuacha hayo, unaingia humo ndani.
Kwake tunakuwa salama, kwake iko salama ya nafsi yako. Mungu ya jioni ya leo, kwa moyo wa Mungu aliye hai, hautapata vitu visivyofaidi, anakuzuia. Ili acha atasamehe, achilia, shinde ubaya kwa wema. Unaona mambo tunayopokea kwako, shinde ubaya kwa wema, usiige ubaya, usishindane na mtu mwovu. Unaelekezwa, unaonywa, bado umeingia kwake, umo ndani yake, umekataa mabaya, yeye ndiye anakuelekeza, anakuzuia usiingie kwenye uovu. Maana mwenye haki huwa anajitenga na uovu. Yule aliyetupa haki alipoingia ndani yetu anatufanya tujitenge na uovu. Sio wewe, ni yeye ndani, sio mimi, ni ndani yeye ananitenga na uovu. Hata kama mtu angeinuka eti. Haleluya, haleluya. Kipindi fulani wewe kushuhudia sasa, huyu mwanaume akiingia anageuza mtu, sio yeye, anakuwa ni yeye ndani. Yaani anakuwa sio mimi, anakuwa ni yeye ndani yangu. Kipindi fulani hapa tulikuwa na vita ya uwanja, vita kali. Vita kali. Nilimwona huyu mfalme. Mwamba wa miamba, nilimwona amiri jeshi mkuu. Kapo manyota ni mwanaume mmoja tu, hakuna anachoshindwa. Ni mfalme wa falme aliye hai. Hajawahi shindwa. Kwake tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwake tunakuwa salama Bwana. Ngomeni mwake tuko salama. Ile vita Bwana nikawa nimefika hapa. Sasa ni sijui tulikuwa wawili. Si mwinjilisti wangu nimesahau. Fika hayo maeneo akakutana na huyo mama. Unajua kukunjwa nipigwe, kukunjwa. Alafu yuko mwanaume yule nani? Yuko mwanaume yule ambaye anatuhesabia haki, ambaye anatufanya tuwe salama. Nilivyokuja nishika nikamata mkono mpaka mshipa wa ndani. Alafu napigwa ngumi. Ni mzee lakini kumbe ni pepo ndani ya mtu. Sina hata ya kujirudisha, sina hata namna. Yule mwanaume akasema, yaani sijaongea lolote, sijafanya nini, akashuka roho. Yaani anatatua yeye tofauti na akili za wanadamu. Akashuka roho, kuanza kuomba roho nikaachiwa. Maombi hayo yalikuwa kama moto. Unajua maombi yalikuwa kama moto. Roho akishuka ni Mungu ndani ya mwanadamu. Hakuna kinachosalia. Na anapisha mwenyewe anakimbia. Unataka fanyaje? Uneue. Hata hujapanga wala nini. Na Yesu aliye hai akiingia ndani yako, yaani salama yako mwanadamu. Kwake tunalinda Bwana, kwake tunatetewa, kwake tunapata haki pasipo gharama yoyote. Unapewa haki yako kwa Kristo aliye hai, ili mradi umekubali kuacha vitu visivyoweza kukuokoa, unamfuata yeye. Yaani ulipizi kisasi, upambani na mtu, unamwendea yeye kutekeleza neno lake. Lazima simame kama Mungu kwako, lazima simame kukuokoa, lazima simame kujionyesha kuwa mwenye nguvu. Yaani hapo kuwepo tunahubiri hivi, ni matendo makuu ya mfalme, ni matendo makuu ya Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu mkuu, Baba Mungu aliye hai milele, hashindani na mwanadamu Bwana. Heri jioni ya leo ungarejea kwake uwe salama. Kwake tukiinama tuko salama Bwana. Acha kufuata vitu visivyoweza kukuokoa. Acha kufuata hasira. Acha kufuata chuki na uadui na wanadamu. Tulia, samehe, ni ndugu yako huyo. Vita vyetu si vya damu na nyama. Tunashindana ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunashindana pepo wabaya na wakuanga. Ni roho katika ulimwengu wa roho. Kiingia Yesu aliye roho atakujulisha hayo, na utapona, utakuwa salama. Utapambana na mume wako wala mke wako, utapambana na jirani wala jirani wa pili. Maana unaelewa tunashindana na ufalme. Tena kuachilia na kusamehe, utasamehe ndani ya moyo wako. Maana akiingia huyu mwanaume amejaa neema na rehema kwa wanadamu, akiingia ndani ya mioyo yetu anatupa moyo wa rehema, anatupa moyo wa kushinda ubaya kwa wema. Ndiye Yesu Mwokozi wa ulimwengu aliye hai. Akiingia ndani yako unakuwa salama. Acha hayo unayoyafuata, acha uadui unaofuata, acha ugomvi unaofuata, acha uchawi unaofuata, acha pepo za utambuzi unazozifuata. Hizi unazozifuata vitakuokoa. Umebeba mauti yako mwenyewe. Hata kama kudanganya leo shetani, yeye anakufanyia wewe kama simbaombwe. Acha umalaya huo, acha maono unaofuata hao. Mtu anatembea anawaza hawala tu, Anatafuta hela zote za kuonga shombo na magonjwa. Wengine wafanya kazi, anachukua hata mkopo, anaweza kumjengea hawala nyumba, hata hana nyumba. Hatarini maisha hayo mwanadamu anayofuata. Anao magonjwa na ukimwi. Kwake hata yeye hana mji, lakini hawa anamjengea. Mambo anayofuata ya uchafu. Nikawa ameweka kwenye chupa anatikiswa tu. Yuko Yesu anaweza kukuokoa leo. Yuko mwanaume mmoja aliyeshinda kifo na mauti hai, aweza kukuokoa baba. Usifuate uovu na ufuate huo. Yuko Alfa na Omega jioni ya leo, akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Bwana, unapenda mke uliye naye, utamuita my love. Sio hivyo ulivyo wewe, unamwona kama kibatari mke nyumbani. Shetani amegeuza fahamu, kichwa chini, miguu juu. Akiwakuta walioga dawa za Sumbawanga wanaenda kila minada kununua dawa. Acha umalaya huo. Yaani ananunua dawa za kuoga kuharibu miji ya watu. Yule baba akipita anaona ni mzuri kweli, kumbe sio kujikwangua vile kwamba ni mzuri, na dawa ameongeza kuvutia. Akifika nyumbani, mbona ndani nanuka, ndani naona kuna harufu mbaya, anaanza kwa hawala tu. Umechukuliwa fahamu. Yuko anayeweza karejesha, yuko anayeweza kufanya uwe salama leo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako baba, utakuwa salama. Tapenda mke uliye naye mmoja tu, tunapenda mme mmoja tu, hatui na mawala. Kama fisi anataka linene, anataka kembamba, anataka umekuwa fisi, wewe nguruwe, unakusanya maambuzi hayo. Shetani amekufanya ufuate vitu visivyoweza kuokoa. Mwisho wake ni nini sasa? Kila anayemwona sikisi, dada unaishi wapi? Naomba namba yako ya simu. Mungu akusaidie leo. Haya unayofuata haya ni mauti yako mwenyewe. Unafuata vitu visivyoweza kukuokoa. Ni dangerous hiyo, bora ungegusa transformer za umeme kuliko hayo. Na mnene Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, aweza kufanya uwe salama Bwana. Tukiingia kwake anageuza fikra na fahamu, unajiepusha na uovu. Unatafakari neno. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini kwa muda mchache Bwana sema nao jioni ya leo. Kusudi lake usifuate vitu visivyoweza kukuokoa. Fuate Kristo aliye Mwokozi wako. Fuate mwanaume mmoja tu aweze kuiokoa nafsi yako ikawa salama, aweze kuokoa ndoa yako, aweze kuokoa uzao, aweze kuokoa biashara, kazi yako. Usifuate maneno ya waganga wa kienyeji, hayana wokovu, hiyo ni mauti. Mtu anaenda kazini na madawa ya kienyeji, amepewa hirizi. Unafuata vitu visiweza kufanya salama nafsi yako. Umepeleka uhai wako kwa waganga, utakuwa salama? Salama yako ni kwa mwanaume mmoja tu aliye Mwokozi wa ulimwengu, aweza kufanya uwe salama mama, utakuwa salama kijana, utakuwa salama baba, utakuwa salama binti kwa Kristo tu. Ukimfuata mwanaume huyu, kwake kuna wokovu, kwake yako maisha ya milele na mwanadamu, kwake kuna amani inayopita akili za wanadamu, inahifadhi mioyo yetu. Tuko mbali na hofu na woga, tuko mbali na mashaka, kwake tunakuwa salama. Fumba macho yako kumheshimu Mungu, naamini amesema nawe. Napokea neno hili laweza kukuokoa jioni ya leo. Bwana amelituma ili okoe, basi mwingine okokolewa ni wewe uliyesikia. Fumba macho, tafakari kile Mungu alichosema na wewe. Taka kutoka kwenye hayo unayofuata. Umebeba maasira, umetoka kwenye hayo usiyafuate. Umebeba mauongo, toka kwenye uongo, usifuate. Kuna pepo za utambuzi, usifuate hayo. Acha kufuata hawala. Hiyo unayoifuata ni mauti yako. Nimesema iko njia inaonekana machoni pa Mungu kana kwamba ni njema, machoni pa mtu tu, mwisho wake ni mauti. Ingia kwenye njia ya Kristo kuokoa na kufungua leo. Fumba macho yako. Kama uko mahali, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo nasema na uumbaji wako kwamba Mungu wa rehema na neema, nasi usifuate vitu visivyoweza kuiokoa. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, namuinua mama yule, binti yule, kijana yule, baba yule, Mungu wa uzima, Wewe unajua nafsi yake, najua mienendo yake, najua moyo wake. Mungu wa rehema na neema, Ibwana umbaye mioyo, rejesha kupitia hili neno leo, asifuate vitu visivyofaidi. Geuza nia fika kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa mapando ya adui, nang'oa miungu na vinyago, nafunga roho za uganga na uchawi, nabomoa madhabahu za kuzimu aliyokuwa anayafuata kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Funulie neema ya wokovu ndani yake, fungulia wekwe huru jioni ya leo kupitia neno hili wokovu na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana umesema utakapokuinua tavuta wengi waje kwako Baba. Kubariki na kuinua Bwana wa uzima. Shangilia na kutukuza Mwokozi, maana umetenda utukuzwe. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru. Makutano tuseme amen.